Mtazamaji wa Stein TV, moja kwa moja kutokea kwenye ofisi zetu hapa Bukoba Kilimahewa. Leo tupo kwenye meza ya majadiliano tena kama kawaida yetu, na mimi hapa naitwa Kevin Audax, na siku ya leo niko na viongozi wa vyama vya siasa. Tuko na Bwana Kashilila, lakini pia tuko na Chifu Karumuna. Wataenda kujitambulisha, pia tutaendelea na mjadala wetu wa siku ya leo. Karibuni sana. Karibu, ujitambulishe kwa watazamaji wetu.
Okay, mimi kwa majina naitwa Hamisi Yahaya Kashilila, ni mjumbe tu, sio kiongozi, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita.
Okay.
Yeah.
Bwana Chifu, karibu.
Asante, mimi naitwa Chifu Karumuna. Mimi kwanza ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Bukoba Manispaa, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya chama kanda ya Ziwa, kamati ijulikanayo kama CHADEMA Digital. Na kwa hiyo kwa nafasi hiyo mimi ni mjumbe wa kamati tendaji ya chama kanda ya Ziwa au kanda ya Victoria.
Okay, karibu sana. Mtazamaji wa Stein TV, moja kwa moja tutaenda kuilenga mada yetu inayosema kuelekea uchaguzi au chaguzi za serikali za mitaa, jamii inatakiwa kufanya nini au ni majukumu gani ambayo jamii inabidi iyafanye au ichukue hatua zipi ili kuweza kupata viongozi au uongozi ulio bora kuelekea kwenye serikali, kwenye chaguzi za serikali za mitaa, jamii inatakiwa kufanya nini ili kuweza kupata viongozi walio bora. Mada hii tutaenda kuijadili pamoja na ndugu zangu au wageni wetu wa siku ya leo kama walivyojitambulisha, na moja kwa moja tutaenda kuanza na mwenyekiti wa CHADEMA Bukoba. Bukoba ni Bukoba mjini au mnakuwa na Bukoba vijijini na Bukoba Manispaa?
Bukoba Manispaa.
Bwana Chifu Karumuna, karibu sana.
Ya, kwanza mimi ni shukuru kwa kukaribishwa katika chombo hiki cha Stein TV katika manispaa ya Bukoba, chombo ambacho nadhani kinaleta sasa taswira nzuri katika vyombo vya habari katika misingi ya kwamba usipoenda mahali fulani unaweza ukaenda mahala pengine, na niwaombee kazi nzuri kwamba at least muweze kuchukua mawazo ya watu.
Ndio. Sawa sawa.
Niwashukuru sana kwa kunikaribisha.
Asante.
Labda tu mimi niseme ajenda hii ni muhimu sana, na ndiyo maana nimekuja na mwenzangu wa upande mwingine, kama ambavyo waziri ametangaza tarehe 27 mwezi Novemba tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na binafsi nimekuja hapa kama mwenyekiti wa chama ambako nawajibika kabisa katika kutoa elimu kwa namna moja au nyingine kwa wafuasi na wapenzi wa chama changu, lakini pia na raia kwa ujumla wake. Kwa hiyo jamii ifanye nini? Jamii naiomba kama kiongozi isichukulie mambo poa,
Isichukulie mambo poa.
isichukulie mambo poa katika misingi ya kwamba ule uongozi ambao wanakwenda kushiriki kuuchagua ni uongozi ambao unaenda kuwaongoza miaka 5 katika maisha yao. Kwa hiyo watofautishe mpira wa mguu kama unavyoona watu wanashangilia Simba na Yanga ambao ni matokeo ya kimsimu msimu ya ndani ya mwaka mmoja, watu wanaweza kufanya wakatengeneza timu nyingine.
Yeah.
Ile ni miaka 5 ya maisha yao. Kwa hiyo wasichukulie poa.
Poa.
Huo ndio wito wangu wa kwanza. Na hii katika kutochukulia poa inaenda pia sambamba na vyama vya siasa.
Okay.
Katika michakato ya vyama vya siasa katika kuwatafuta wale ambao ni wagombea wanaopelekwa kwa jamii ili jamii iweze kushiriki kuwachagua. Vyama lazima viwe extraordinary serious katika kufanya tafiti, yani kiongozi yupi anatakiwa kupelekwa kwenye jamii ili jamii ichague kiongozi kwa maslahi mapana ya wananchi. Kwa hiyo mimi binafsi kama kiongozi wa chama ninatoa wito sasa katika hilo, jamii ifanye nini? Kwanza wananchi kujitokeza. Tutaenda kwenye swala zima la daftari. Tumemaliza daftari hili la kudumu kwa ajili ya mwaka kesho. Sasa tunaingia kwenye daftari kipindi cha pili kwa maana ya mwezi wa 10 kama sikosei, ili watu waende kujiandikisha kwenye daftari la lile la mitaa la wakazi,
Yes.
Wakazi.
Yes.
ili baada ya kujiandikisha waende kushiriki kupiga kura tarehe 20 na ngapi? 27. Lakini pia vyama vikiwa vinafanya tafiti, yani viongozi wepi watakao watanguliza wawe wagombea katika swala hili la tarehe 27 katika kupata viongozi.
Okay. Kwa hiyo kama ulivyoeleza kwamba wewe unaitaka jamii kwanza ijitokeze kwa ajili ya kujiandikisha sasa, ili isije baadaye haupati ruhusa ya kupiga kura unaanza kulalamika.
Ndio.
Narudi kwako Bwana Kashilila, kulingana na mada yetu kuelekea chaguzi za serikali za mitaa, wewe unahisi jamii inapaswa kufanya nini ili tuweze kupata viongozi walio bora?
Nashukuru sana kwa swali zuri na la msingi. Mimi sitokuwa mbali na mawazo ya chief kwa sababu ninaamini tunaposema jamii ndio wahusika wakuu wa uchaguzi. Kwa hiyo kwanza kuna uhaba mkubwa wa vijana hasa wasomi ambao ni sehemu ya jamii ambayo hata jamii pia inawategemea kwa ajili ya kufanya maamuzi. Lakini leo ukiangalia ndani ya Chama cha Mapinduzi, hawa wanaoitwa wajumbe ambao ndio wanaofanya mustakabali wa kuchagua huyu ndo awe kiongozi atakayepeperusha bendera ya chama. Ukiangalia level ya wajumbe walio wengi ni watu wa hali ya chini kuanzia kiuchumi na kuanzia kielimu pia. Mimi pia ni mjumbe. Kata ninakotoka wajumbe asilimia karibia 80 ambao wamejitokeza kuomba nafasi hizi ni wajumbe ambao hawajapata fursa ya kupata elimu. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa vijana wasomi wenye malengo ya kuchangia maendeleo katika nchi yetu, wajitokeze katika nafasi za kufanya maamuzi ya kuchagua viongozi. Leo kama Chama cha Mapinduzi tukimpata mtu ambaye ametokana na uhuru wa fikra wa watu, atakuwa ni kiongozi bora. Lakini tunapokuwa na watu wengi ambao hawako vizuri kiuchumi, lakini pia hawako vizuri kielimu, ni rahisi kurubuniwa, ni rahisi kutegemea maamuzi. Kwa mfano sisi CCM huwa kuna kamchezo, mjumbe anakupigia simu wewe anayeamini kwamba unauelewa, anakuambia kutokana na mchakato uliopo tutembee na nani. Kwa hiyo tafasiri yake ni kwamba tuna watu wanaofanya maamuzi ya kutafuta viongozi ambao hawako huru kifikra, wanategemea wafanyiwe maamuzi na akili zingine ambazo sio wao. Kwa hiyo wito wangu, jamii hasa ya wasomi ijikite kuingia kwenye nafasi ndogo za vyama kwa ajili ya kutafuta mustakabali wa kupata viongozi wazuri. Lakini pia hiyo kama haitoshi, pia hata watu ambao hawakupata fursa ya kupata elimu lakini wana uchumi kidogo mzuri. Leo tukiangalia athari ya rushwa ndani ya vyama vya siasa ni kwa sababu ya hali ngumu ya maisha ya watu wanaofanya maamuzi. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna uwepo wa watu wenye vipato at least vizuri, sio rahisi kurubuniwa kwa fedha ili waweze kuleta viongozi ambao hawafai. Kwa hiyo ni kweli tuna uhaba wa wasomi katika kufanya maamuzi ya kuchagua viongozi sahihi. Tuna uhaba wa watu wenye uchumi mzuri kwa ajili ya kuingia kwenye nafasi hizi ambazo hazina mshahara, kwa sababu watu wanaogopa, wasomi wanaogopa kuingia huku kwa sababu ukiwa mjumbe unayetokana na kata au wilaya hakuna mshahara. Mshahara ni makofi matatu ya chama. Watu wanahisi ni kupoteza muda. Kwa hiyo niwaombe, sometimes tofauti na kutafuta shughuli zinazotuingizia vipato, tuwe tuna shughuli zinazosaidia taifa letu kwa ajili ya kuleta maendeleo. Watu wa rika zote tujiingize kwa ajili ya kufanya maamuzi ya kuchagua viongozi ambao watakaokuwa ni wazuri, kuliko kutumia udhaifu wetu wa kutokuwa na elimu, wa kutokuwa na fedha, kufanyiwa maamuzi na watu wenye fedha au na watu wenye elimu kwa ajili ya kufanya maamuzi ya kupata viongozi ambao sio wazuri pia.
Labda niongezee hapo kidogo kwa
Nakuja Bwana Chifu Karumna, nilikuwa nataka nikuulize swali kwako kwamba wewe unahisi ni sababu zipi zinazopelekea watu wenye elimu kutogombea hizi nafasi za hususan sana sana za chini za serikali za mitaa, ujumbe kwenye vyama, unahisi ni kwa nini?
labda mimi niseme kwanza, ninaomba kukubaliana kwa kiasi kikubwa na mwenzangu Kashilila hapa, lakini pia niongeze kidogo. Mimi nilipata heshima ya kuwa meya wa mji mwaka 2015 kwenda 2020 kuwa ni raia namba moja wa mji wa Bukoba.
Okay.
Lakini moja ya masuala ambayo nilishiriki katika kuyapush kwenye vikao vya kitaifa vya wenye viti wa halmashauri, mamea na wakurugenzi, inaitwa ARAT, ilikuwa ni kupiga kelele sana juu ya kuwalipa posho za kuanzia wenye viti wa serikali za nini za mitaa. Frankly speaking, mwenyekiti wa mtaa na wajumbe ndio watumishi namba moja na wanaofanya kazi kubwa katika jamii baada ya uongozi wao kuliko hata diwani kuliko hata mbunge na wakati mwingine kuliko hata waziri, kwa sababu wale watu baada ya uongozi wao ndio wanaoishi na watu mahalia kwenye maeneo husika. Kumbe wanashiriki katika magonjwa yao, wanashiriki katika shida zao, wanashiriki katika shida zao, wanashiriki kwa kila kitu kuhakikisha kwamba ile jamii inakuwa ni jamii ambayo inapata huduma hata saa 8 za usiku, hata saa 7 za usiku, ndio wanamaliza migogoro.
Na ndio wanaotatuaga migogoro ni
Lakini hawa watu hawalipi chochote, lakini diwani at least analipwa chochote. Tena wabunge au sasa wanalipwa gharika niseme, yani milioni 16, milioni 12, lakini mwenyekiti hapati chochote. Nafikiri na ndio maana unakuta wenye viti walio wengi sasa wamejiamulia kujilipa mishahara. Mtu akiwa na shida wanataka mkopo, anasema 20 hapa, anasaini anachukua 20. Tunapiga kelele kwamba wanakula rushwa, lakini kabla ya kupiga kelele, nadhani tujiulize, hawa watu tunawajali katika ile keki ya taifa pamoja na shughuli wanazofanyaje wanazozifanya. Kwa mfano, mimi kwenye chama changu ndo mwenyekiti, wenye viti ambao tutawasimamisha, na mimi nikiwa mwenyekiti wa chama, sisi sera yetu ni kutoa huduma pasipo kudai fedha mwananchi. Maji mtu anaenda kuchukua mkopo wa 30,000 alafu unamtoa hapo 10, anaenda kuchukua mkopo wa 50,000 unasema lazima mimi hapa kwenye fomu nilipe kiasi fulani. Maanake jamii zinapata matatizo. Kwa hiyo sisi ni udhibiti na wenye vitu tutawaeleza, unapata hii nafasi na wajumbe, hatuhitaji kutoza fedha kwa wananchi. Lakini wakati tunafanya hivyo, basi na sisi kama chama lazima tupush serikali kama serikali itoe posho au mshahara kwa mwenyekiti wa mtaa pamoja na wajumbe wake kwa kazi watakaokuwa wanaifanya kwenye maeneo, ili wawe accountable na tuweze kuwawajibisha. Na nadhani ndio sababu kubwa kwa nini mtu labda wa elimu hata wa uchumi fulani, kwa nini anaona kwamba mwenyekiti na ujumbe hauna manufaa.
Ana hauna manufaa
Nadhani inaweza ikawa ni sababu.
Okay, nirudi kwako Bwana Kashilila, unahisi hizi nafasi za ngazi, mimi naweza nikaziita ngazi za chini kwa sababu ndio uongozi unapoanzia, ujumbe na wenyekiti, kukosekana kwa watu wenye uchumi na watu wenye elimu inapelekea kusababisha yani kuwa chanzo cha rushwa hususan kwenye hizi chaguzi?
kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kikubwa sana. Nitolee experience ya ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Wajumbe leo ndani ya Chama cha Mapinduzi, ni ukweli usiofichika, kwa sababu moja ya kauli yangu ya chama ni au itikadi ya chama ni kuongea ukweli, na uongo na fitina huwa ni mwiko. Lakini rushwa huwa ni pande mbili, moja inamshawishi upande wa pili kukubali. Huu upande unaweza ukakubali au ukakataa. Lakini kwa kawaida tumeshuhudia wale wanaohitaji kupata huduma au kupata nafasi fulani ndio huwa wanawashawishi watu wanaowapa zile nafasi wawape rushwa. Lakini kwenye siasa ni tofauti, wale ambao wanatoa nafasi ndio wanaomba rushwa. Sio kweli kwamba viongozi wanapenda kutoa fedha ili wapewe nafasi, ila kwa kuwa tuna wingi wa watu ambao wana maisha magumu sana na wanasota kupata nafasi za chama kwa sababu wanajua kipindi tunaelekea kwenye uchaguzi tunaenda kuvuna fedha. Kwa hiyo huyu anayegombea anajiandaa kisaikolojia kucheza na weaknesses za wale wanaomwamulia maamuzi aidha ya kumpa au kutokumpa. One among the great weaknesses ni uchumi kuwa mdogo wa wale watu. Kwa hiyo mimi nikiwa na fedha nyingi ninaenda ku decrease ile weakness kuitumia kuwa strength. Kwa hiyo hiyo haipingiki. Lakini pia nimezungumzia swala la uhuru wa fikra kwa mtu ambaye anajua. Kwa mfano mimi leo mtu akija kunishawishi anipe hela ili nimchague, atafanya kazi kubwa sana, kwa sababu mimi sio mtumwa wa fikra. Yaani mimi sitegemei wewe unifanyie maamuzi, mimi nafanya maamuzi kwa niaba yangu. Lakini ukishagundua hii ni point of weakness ya mimi ninayetaka kukupa nafasi fulani, unaweza ukaitumia hiyo kunishawishi unipe fedha ili nikubalie. Kwa kuwa mimi ninauelewa na niko huru kifikra, sio rahisi kukubali kufanya hivyo. Bado ombi langu ni lile lile, vijana waliomaliza vyuo vikuu, sio kila kazi lazima tutegemee malipo. Tuingie kwenye vyama, sikulazimishi uwe CCM, chama chochote, lakini tuingie kwenye nafasi za kufanya maamuzi ili tuweze kukomesha hizi dhana za kutumika vibaya kama vijana kwenye uchaguzi dhidi ya wagombea na kutumika kwenye rushwa kuweza kutanabaisha watu wanaotakiwa kupita pia.